La Torah chapitre 34 verset 5 à 6.
Torah 34. Voilà.
Donc Mungu alizika Moïse ye peke.
Oui, voilà.
Mpaka leo mtu alijua?
Hakuna mtu mwenye anajua kwenye mwili ya Musa ilizikiwa.
Hakuna mtu Ilizikiwa.
Hakuna mtu anajua kaburi na mwili yake kwenye iko.
Voilà.
Yeah, okay.
Donc inamaanisha que non, discussion tu kunafanya que non, kama Moïse alienda
Kuzimu.
kuzimu kama
Ama mbinguni.
Au
mbinguni, hii verset haiseme vile,
Mbinguni.
Yeah.
Haiseme vile.
haiseme que non Moses alizikiwa kwa Mungu yeye peke.
Voilà.
Hakuna mwanadamu.
Voilà, Mungu ndio alimzika Moïse.
C'est-à-dire mie njo mimi nabaongezea kama esprit yake ilienda kuzimu, kule alienda kujifunza vitu vingine, en plus punition, c'est-à-dire kuzimu ni kama prison.
Non. Mais la Bible ne dit pas ça, kaka.
Mais sasa pale exactement.
Njo mimi nabaongezea pale mtaandika.
Sasa pale sasa pale wewe sasa patia verset biblique iko na confirmer ile kuna sema.
Voilà. Yenye nasema contraire na hivi vyenye viko mu Deutéronome 34 verset 5 à 6.
Haina utaipata en tout cas
Yo inapaswa kuwa.
Mais juma
mu Bible.
Inapaswa
verset
Ah bon,
kuwa.
juma Bible, juma Bible.
si njo banasema habana nao mu Bible.
Shikia, shikia Papa Flo.
Tunataka ulete verset na confirme venye unasema.
Ah, verset njo hamutapata.
Ya
Papa Flo.
Hii ni parole inatoka direct monde spirituel, c'est-à-dire mbinguni, ni mainfo zinatoka directement mbinguni.
Papa Flo. Papa Flo. Hapana.
Ndio, ndio.
Pale hata kama na ma Bible ya ma étude biblique biko na jiréférer
Ah,
parole de Dieu.
na parole de Dieu.
Na parole, lakini kusoma.
Voilà.
Cho kama tena Mungu par exemple Mungu akupatia ile ku révélation.
ah,
Il faut na wewe uandike saa ba Moïse, ba Matthieu, ba Jean, ba Paul banaandika.
Ba Paul, voilà.
ndio, ndio.
Voilà.
Juu au sema tu que non, alienda kule
Kuzimu.
kuzimu sans preuve.
Non, non, non.
Ça preuve, hein?
Alors que c'est contraire à ce qu'on lit ici dans la Bible.
Ndio unaweza
Exactement.
Yeah.
itafuta ile uangalie kama itakuwa Muisaya, kama itakuwa munini.
Njo ile vraiment ni ma livre ziko zenye abapermettre batu bapate, eh?
Livre kani, Papa Flo?
Banetaka malivre apocryphe,
Livre apocryphe.
ni malivre spirituel zenye ziko macode za mbinguni na kuzimu zenye habazi wakapatia batu ordinaire.
En tout cas. Mais si ce sont des livres, kama balifanya livre, c'est pour lire.
Ah oui.
Pourquoi habazitii ouvertement batu bazisome comme on lit la Bible
Ya.
Donc ukitaka kujua sana njo uifuatilie, itakutuma uende muma bibliothèque spirituelle, c'est-à-dire kule kwenye ba grand prêtre banavichika ma bible ile bitu masecret ya zamani, ba pape
ici?
Sasa kuma kuzimu.
bale.